Basi sister akaendelea kuishi kanisani pale na watawa wenzake kwa furaha na amani. Miezi michache baadaye ukatokea ugonjwa mmoja wa ajabu sana katika kanisa lile. Masister wengi wakaanza kuumwa na kudhoofika sana mili yao. Damu zinatoka katika pua zao na katika masikio. Ni ugonjwa wa ajabu ambao hakuna aliyejua umesababishwa na nini. Madaktari bingwa walichunguza ila hawakufahamu shida ni nini. Masister wakazidi kudhoofika sana. Cha ajabu hakuna mtu yeyote wa nje ya kanisa lile aliyedhurika na ugonjwa huo, ila cha ajabu mtoto wa sister pekee ndiyo hakupata ugonjwa huo. Ilikuwa ni maajabu sana kuona kila mtu mule anaumwa ule ugonjwa kasoro yeye. Alijitahidi sana kuwahudumia wenzake ila hakuweza sababu walikuwa ni wengi sana. Moja ya sister kiongozi wa pale pindi anasaidiwa na sister akasema, binti yangu, kama kuna namna unaweza kutusaidia na sisi tupone utakuwa umefanya kitu kizuri. Ila sister akasema, hapana, sifahamu namna ya kuwasaidia, ningekuwa nimeshafanya hivyo sister. Siku zinaenda, hatimaye sister mmoja ugonjwa ule ukazidi na akafariki. Hapo sasa ndipo kila mtu akaona kumbe ugonjwa ule ni serious. Mtoto wa sister akaona hana chaguo, japo kuwa alionywa kwenda katika store ile, ila kwa sababu ya kuwasaidia wenzake akaona ni bora aende kuomba msaada kwa kile kiumbe cha ajabu. Alifikiria sana maamuzi yake na kuona huenda asipoomba msaada anaweza kuwapoteza wenzake, ila pia akafikiria huenda ni kipimo cha imani kwa Mungu wake. Alijifikiria sana na hatimaye kapata majibu. Je, tumeishia pale. Sister yupo anajiuliza afanye maamuzi gani, maana masister wenzake wote wanaumia ugonjwa wa ajabu na anajua njia pekee ya kuweza kuwasaidia ni kukiomba msaada kiumbe kile cha ajabu. Ni mida ya saa 9 za usiku pindi watu wote wamelala, sister akapata maamuzi wa kwenda kwa kiumbe kile kule store ile. Amefika kama kawaida, kuna giza la kutisha, hivyo aliogopa sana. Kwa sauti kubwa akasema, nimekuja, nahitaji msaada wako. Sister kutahamaki kimya akasema tena, naomba unisaidie, wenzangu wanakufa. Ghafla ikasikika sauti ya kutisha ikitoka kila pande ya pembe katika chumba ile. Ni giza la kutisha lipo katika chumba kile, hivyo sister aliogopa sana. Kiumbe kile kikamwambia, nilijua tu lazima uje kuniomba msaada, mimi ninaweza kukusaidia ila lazima tufanye agano kwanza. Sister akasema, hapana, siwezi kufanya agano na wewe, mimi nataka unisaidie tu wenzangu wasije kufa, ila ningependa kuuliza ni wewe unayehusika na ugonjwa huu? Kiumbe kile kikasikia kinasema, hapana, sihusiki, ila nafahamu namna ya kuwatibu. Wewe unadhani ni kwa nini hujadhurika na ugonjwa ule? Sister akasema, hapana, sifahamu. Kiumbe kile kikasema, sababu una chembe za damu yangu, hivyo sio rahisi wewe kudhurika na magonjwa kama hayo. Sister akasema, nitawezaje kuwasaidia wenzangu? Kiumbe kile kikasema, nitakupa msaada ila wakipona tu jua una deni kwangu. Kiumbe kile kikamwambia, damu yako ni tiba ya vitu vingi sana hapa duniani, hakikisha umejikata na umemkata kila mtu na kumnyunyizia damu yako, hakika watapona. Sister akasema, una uhakika na unachokisema? Kiumbe kile kikacheka kwa dharau na kusema, sidhani kama una chaguo lingine. Tumeishia pale. Kiumbe kile kinamwambia sister ya kwamba njia pekee ya kuweza kuwasaidia wenzako kupona ugonjwa ule ni kuwakata na kuwawekea damu yako. Sister amerudi chumbani, ana huzuni sana sababu sio rahisi kufanya kitu kama kile, na kama akifanya lazima ataulizwa umewezaje kuwatibu wenzake. Alifikiria sana ila mwisho wa siku akaona ni lazima awasaidie wenzake, hivyo akaanza kazi kwa sister mkuu. Siku moja yupo anapika, akaona hii ndiyo chansi nzuri ya kufanya hivyo, akakiwekea damu yake kisu kile na kumkata sister kingozi wa pale. Samahani sana sister, sikuona mkono wako. Kuangalia anaona damu zinatoka kwa sister yule, akajua hapo amefanikiwa. Akaenda kwa sister mwingine akamwambia, naona kama nguo yako imechanika kidogo, ngoja nikusaidie. Akachukua sindano na akajichoma haraka haraka, ile anavunga anashona nguo. Akamchoma mwenzake haraka sana. Oh sister, samahani sana sikukuona. Akavunga ni kama amemchoma kwa bahati mbaya. Sister akaenda tena kwa sister mwingine akamwambia, acha nikusaidie kukukata kucha. Sister mwenzake akasema, sawa, nitashukuru sana. Kweli ameshika kiwembe anamkata kucha mwenzake haraka sana, akajikata ili damu yake ibaki katika kiwembe kile, na haraka sana akamkata na sister yule. Oh, samahani sana sister, ni bahati mbaya, usijali sister. Sister akazidi kufanya hivyo wa masister wenzake wote. Hakuna aliyemstukia, hatimaye akawamaliza wote kuwawekea damu yake bila hata wao kufahamu. Tumeishia pale. Sister amefanikiwa kuwawekea damu yake masister wote katika kanisa ile bila wao kujua. Lengo lake ilikuwa ni kuwasaidia ugonjwa ule uwatoke. Hatimaye siku mbili baadaye masister wote wakawa wamepona kabisa, hakuna anayeumwa kabisa ugonjwa ule. Walifurahi sana kuona wote wamepona, hivyo waliamua usiku wake wafanye maombi makubwa ya kumshukurimu Mungu wao kwa kuwaponya. Wasijue aliyowasaidia kupona sio Mungu moja kwa moja bali ni shetani. Bila wao kujua walihisi ni majaribu tu Mungu aliamua kuwapa na wameyashinda, ila anayefahamu ukweli ni sister peke yake.
Jioni kweli imefika, wakafanya sana ibada, ila sister hakuweza kushiriki katika ibada ile. Yupo chumbani ana mawazo, anakumbuka kiumbe kile kilimwambia, ukiona masister wamepona tu jua una deni kwangu. Sister yupo anafikiria hilo deni litakuwa deni gani? Kiumbe kile kitahitaji nini kutoka kwangu? Yupo anafikiria ila bado hapati jibu. Wenzake walipokuja kumfuata chumbani ili washiriki wote ibada ya shukrani, sister akasema hapana, nyie endeleeni, mimi najisikia vibaya. Ukweli ni kwamba hakuwa anajisikia vibaya, bali alihitaji muda wa kuwa peke yake. Sister kufikiria sana, hatimaye usingizi ukamwingia, ile amelala akapata ndoto ya ajabu sana. Sister kaota yupo katika jumba la kutisha sana. Kwa mbele anaona nyoka mkubwa tena mwenye sura mbaya inayokaribia kufanana na binadamu. Joka lile likamwambia, sasa na mimi nimekuja kufuata malipo ya kazi yangu. Sister kwa uoga akauliza, kwani unataka nini? Kiumbe kile kikasema, maisha. Nimeokoa maisha na wewe lazima unipe maisha. Sister kwa uoga akauliza, una maana gani unataka maisha? Tumeishia pale. Sister yupo kwenye ndoto anaota joka kubwa linalotisha sana likimwambia, nimekusaidia kuokoa maisha, hata wewe unatakiwa unipe maisha. Sister anauliza, una maana gani unahitaji maisha? Kiumbe kile kikasema, mama yako alinifunga ili nisiwahi kuja kwako. Nataka utoe kinga hiyo ili niweze kuwa huru na wewe. Sister akaogopa sana, hapana, siwezi kufanya hivyo. Kwanza unahitaji nini kutoka kwangu? Kiumbe kile kwa ghadhabu kinasema, aidha ukubali kuwa mtumwa wangu au nirudishe ugonjwa wa hatari kwa masister wenzako. Sister aliogopa sana kusikia hivyo, ila akasema endapo nikikataa. Kiumbe kile kikasema, basi wewe ndio utabeba lawama zote kuhusu vifo vya masister wenzako. Sister ni mtu mwenye upendo sana na wenzie, hivyo akaona ni bora yeye awe mtumwa kwa kiumbe kile kuliko kukubali masister wenzake wapoteze maisha. Aliona bora yeye ajitoe sadaka, akasema niko tayari kujitoa mimi sadaka, wenzangu wabaki. Niambie unahitaji nifanye nini? Kiumbe kile kikamwambia, ukiamka asubuhi utakuta pembeni ya kitanda chako kuna chupa ina damu. Utachukua chupa hiyo ipeleke mpaka baharini mida ya mchana, kisha ujimwagie damu ile ukiwa ndani ya maji, kisha toka na urudi kanisani. Kwa vile sister anahitaji kuwasaidia wenzake hakuwa na pingamizi lolote. Je, unadhani sister atafanya kama alivyoambiwa au la? Basi usiache kunifollow na kuandika part 11.